Mwanzoni tuliweka lengo kubwa la kumaliza mwezi wa 4, lakini tulipata changamoto kidogo kwenye michakato hii ya manunuzi. Lakini kama shirika tukaona kwamba ili tusizidi kuchelewa, baadhi ya vifaa masuppliers wa hapa Tanzania wapo, lakini kwa scope ya miradi ambayo inayoendelea hapa kuna baadhi walikuwa hawana hiyo capacity. Kwa hiyo kuna some materials ambazo nimezitaja kama hizo tiles, glasses tunaziimport. Kwa hiyo kidogo imetusaidia michakato hii ya manunuzi ikikamilika, tunaweza kupata vyote kwa wakati mmoja.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais Samia na serikali ya awamu ya sita kwa sababu nyewe mnajua majengo haya yameibuka mengi kwa wakati mmoja, yanahitaji fedha, na ripoti ya National Housing mmeisikia, fedha zimekuwa zinatolewa na serikali. Kulikuwa na changamoto ya swala la manunuzi, na nadhani tuko katika mchakato wa kuliangalia hili swala ili lisitokee huko mbele, lakini bado nataka kutoa wito kwa National Housing kwamba pamoja na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye masuala ya manunuzi, nataka kuwaomba waongeze idadi ya wafanyakazi na hasa wafanyakazi wa kawaida hawa, ili kasi iongezeke, kasi ya kupiga lipu, kasi ya kupaka rangi, kasi ya kufanya nini. Hizi kazi zilizobaki basi kasi yake iongezeke, ili kile mlichotuahidi kwamba mtatukabidhi mwezi wa 4, ikishindikana sana basi twendeni mwezi wa 6, kutupeleka mwezi wa 8 hapana.